Kitu tuende.
Tulia, tulia.
Jedi. Huyo titia sema kitu.
Vijana mpo?
Huyo jamaa sema kitu.
Sawa sawa. Nimeona wamama wako hapa nyuma yangu, sio? Sasa mavijana, mimi kwanza nataka niwashukuru sana. Yaani kwa kunikaribisha tu hapa tu pekee. Nilikuwa nimepitia nikasema nikuje ni watch game na nyinyi. Pia tukapata game ya pool table pia tukacheza. At least hii tu ni ile ya kusocialize, ile ya mtaa, kukuja pamoja. Mimi nimelelewa ghetto. Umejua ili ujue kucheza pool kuna penye umetoka. Na mostly ni ghetto, si ni kweli? So mimi life yangu yote ilikuwa ghetto. That's why mimi nikiwaangalia najiona, na mimi nikijiangalia nawaona. Nyinyi kama mavijana siku ya leo hamwezi kuwa, mnaweza kuwa hamna job. Unaweza kuwa unaamka asubuhi uko kwa mawe, mchana uko kwa mawe, jioni uko kwa mawe.
Dimanga dimanga tu.
Ukirudi home jioni, mazee uko na wife na uko na mtoi, mnaangaliana, hakuna kitu, hakuna kitu ya kudishi. Yule mtoi anataka pelekwe chuo, hakuna do, hakuna pesa ya kulipa rent.
Landlord ako hapo.
Yaani landlord ako hapo. So hiyo maisha ni maisha ya desperation. Lakini nataka niwaambie mavijana, hata mimi nilikuwa kwa hii state yenye mlikuwa, lakini huyu Sagodi moja ndiye anajua maisha ya kila mtu.
Babu, tunaomba picha yako hapo ikiwa na one man.
Mimi na kuna washow mavijana. Unaona huyu Sagodi, usiwahi lose hope. Kama we ni kijana, usiwahi lose hope. Kidogo tu. Usiwahi lose hope kama kijana. Unaweza kuwa maisha imekufinya pande zote. Ujaribu hivi, hakuna hope. Wacha niwaambie kitu wazito. Unaweza kuwa umejaribu mbele nyuma, hakuna. Mpaka unasema hii maisha, wengine wana choose, wanajikata maisha, wana commit suicide, wengine wana choose, wanasema mimi wacha tu niwe dingo kwa sababu hakuna option. Wacheni niwaambie kitu wazito. Kitu yenye imewafelisha maisha yenyu yote, kitu ya kwanza ni poor leadership.
Kabisa.
Poor leadership.
Hiyo nayo ni ukweli.
Mnachagua viongozi kutoka chini mpaka juu, lakini hao viongozi wana promise heaven, wanawapeleka hell. Wakishapata kiti mnakuwa delivered hell. Na mimi nataka niwashow. Mimi kama kijana mwenzenyu, mimi najua ni mna go through nini. Siku ya leo mkiniambia mnalala njaa, mimi nimewahi lala njaa. Nimewahi kosa. So najua kulala njaa ni nini. Ukiniambia sis bro ama mtoi hawezi pata do ya kulipa rent, nimewahi kosa rent maisha yangu. Ukiniambia umelala stenje ama prison, mimi nimekuwa mpaka stenje almost hizi za Nairobi zote za Kisumu, na nimeenda mpaka prison. So ukiniambia una suffer, mimi nakuelewa because mimi nime go through chenye ume go through. Na mimi nataka niwaambie mavijana, 2027 we make right. Usichague babu juu babu amekuja hapa kukaa na wewe. Hapana. Chagua babu kulingana na historia ya babu. Kama babu ako na historia kidogo yenye alikuwa amefanya kazi mahali venye alichaguliwa kama mbunge, mimi ndio mbunge namba 1 hii nchi nzima. So mavijana, raundi hii tusichaguane kwa kuangaliana ati ya huyu ni mtu wa kabila yangu ama huyu ako na do kushinda mwingine. Mimi wacheni niwaambie mavijana, hawa opponents wangu wote wenye navai nao wote, hawa watu wote wako na do kunishinda. Hawa wako na mwili kubwa kushinda yangu. Kila kitu yao ni kubwa kushinda yangu. Chenye niko nayo yenye imewashinda wote ni akili. Akili yangu ndio na kura. Mimi nimewashow, si unaona saa hizi ni mabilionea. Mkisikia mwingine anakuja anasimama ni bilionea. Mwingine mwenye saizi ako kwa kiti amekula do yenyu ni bilionea. Lakini mimi akili yangu ndio kubwa kushinda hao watu wote. Na mimi nawashoma vijana. Kwa sababu hatu stop hapa, race yetu inaenda State House. Race yetu haistop hapa. Mimi nawaambia mavijana, siku moja mtakuja mkojoe State House.
Niwaambie pale tukishaingia, umejua kwa hii governor, hapa kwa governor, hapa kwa governor, hapa ni kupitia tu.
Oya, tuko na mkutano moja.
Tukishapitia hapa tufanye kazi Nairobi, Nairobians wacheki. Sisi tuende State House. Tujipange tuende State House. Wewe kama kijana, hata kama umefungiwa ile gate, utalala hapo, ukiniona naingia kwa gari, tutaingia kwa gari, tunaingia na wewe ndani. Kwa sababu saa hizi maneno ya uongozi, hatutaki tu bora kiongozi, tunataka kiongozi bora.
Kiongozi bora, unajua buda.
Kwa sababu viongozi wenye tumekuwa tukichagua, tunaenda pale tukiwaamini, lakini wakifika pale wamebadilika.
Wanatugeuka.
Angalia tumbo zao.
Unaweza jiuliza, babu wewe mwenye unabonga, kwani hautabadilika? Sijaibadilikia watu wa Embakasi East.
Niko rada.
Sijawahi wabadilikia.
Tumeona kazi umechapa buda.
Na tena mimi, saa zile maboys wanashikwa, mimi unaniona kotini hapa.
Kwanza tunaangalia hiyo wakati wa maandamano.
Saa zile mko maandamano, mimi niko na nyinyi maandamano.
Wanasimama na sisi
So mimi niko na nyinyi mavijana. Nimejua nita create time. Mimi naomba tu kwa unyenyekevu. Kama kijana yenyu, mimi mnishikilie mkono.
kabisa.
Umejua kupita kwa babu, kupita kwa babu, wacheni niwashow kitu. Wacheni niwashow kitu. Kupita kwa babu umejipatia hope kama kijana. Utasema kama babu ndiye ameweza kupata, hata mimi naweza pata kitu maisha. Hata mimi naweza make it. Biashara yangu inaweza enda juu. Mimi mwenyewe kama kijana naweza grow. Si ni kweli? Lakini babu akianguka, we mwenyewe utajiuliza kama babu alifika hiyo level na akaanguka, mimi pia naweza make it kweli? So hata kuchagua tu babu hivi ni kuleta hope tu kwa familia. Unaelewa? So mavijana, mimi nataka niwashukuru kwa kunikaribisha.